Kwa hiyo mbingu zinajua kwamba leo kwenye ile nyumba ya Mungu kuna ibada ya maombi. Haleluya! Kwa hiyo kama ni majeshi ya malaika yako hapa, yanajua kuna ibada ya maombi. Roho Mtakatifu ambaye yuko hapa anajua kuna ibada ya maombi. Kwa hiyo Mungu atupe neema ya kuomba. Kinachotakiwa ni neema ya kuomba. Yaani Mungu atupe neema ya kuomba, kwa sababu hakuna mtu anaomba kwa akili zake. Hakuna mtu anaomba kwa maarifa. Hakuna mtu anaomba kwa ujuzi. Hakuna mtu anaomba kwamba amesomea kuomba. Ila ile neema inaposhuka ndani ya yule mtu inampa aina ya kuomba, inakupa namna ya kuomba. Kwa sababu unapokwenda kwenye kuomba lazima utafute nguvu ya Mungu ishuke ndani yako ikupe kuomba, kwa sababu ukikosa nguvu ya Mungu ya kuomba huwezi ukaomba. Utaishia tu asante Mungu, unaujua udhaifu wangu, ulisema mwili ni dhaifu ila roho ni radhi. Umekosa nguvu ya kuomba, umekosa nguvu ya kuomba. Unaona mtu amechoka, amelala, anasema Mungu ulisema mwili ni dhaifu lakini roho iradhi. Unajua wewe mwenyewe Mungu kwamba kwa kweli nimechoka. Umekosa nguvu ya kuomba. Kumbe kuomba sio ufundi, lazima nguvu ya kuomba ije kwa yule mtu. Unaposema Mungu nipe nguvu ya kuomba, maanake Roho Mtakatifu anashuka kwako, anakupa nguvu ya kuomba. Kwa unajikuta unaomba wala huchoki. Yaani unaomba unatoka ndani moyoni. Hatuombi kutoka kwenye akili hizi, naomba kutoka ndani. Huu moyo umebebeshwa nini? Huu moyo unataka kuomba nini? Sio akili inataka kuomba nini, moyo huu unataka kuomba nini? Ndio maana maandiko yanasema nimeumimina